Leo Simba Sports Club wameondoka na goli 5 hapa kumpiga Geita Gold. Mara ya mwisho uwanja wa Mkapa mlimpiga 3. Leo mmempiga 5. Na maana mmemzoea sana Geita Gold.
Kwanza niseme kitu kimoja, Kibu Dennis. Naanza na goli la mwisho, Kibu Dennis. Kibu leo katumbukiza goli. Kibu ni mchezaji ambaye watu wengi sana wamemkatia tamaa, tulimkatia tamaa sana. Lakini mimi namshukuru leo ameanza kufunga na ameweza kupata goli. Kwa hiyo kufunga magoli 5 leo kwetu sisi ni kitu cha kawaida sana. Simba ndio timu ambayo msimu huu imefunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo sisi kumfunga Geita ni kitu cha kawaida. Kama msimu uliopita alikuja hapa akatuzuia tukaweza kudraw naye goli moja, ilikuwa msimu uliopita. Lakini safari hii tumejipanga na tumeamua. Tumeanza mzunguko wa pili kwa kishindo kikubwa sana. Tunautaka ubingwa wa Tanzania. Tumeteleza kwa mechi moja nyuma, tumedraw mechi kadhaa. Lakini tunajua mwenzetu na yeye atakuja atateleza. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mapambano yetu ni makubwa. Hizi ni goli 5 ambazo ni magoli nje ya Dar es Salaam, nje ya uwanja wa nyumbani, magoli mengi sana ambayo mwenzetu yule ukimuuliza hajawahi kufunga magoli kama haya. Hajawahi kuzidi hata magoli 3 away. Umenielewa? Simba inafunga magoli kila mahali, kila mkoa. Magoli magumu, lakini unaona uwanja unachezeka na mpira unachezwa. Kwa sababu gani? Tunao quality players, wanajua nini ambacho tunakitaka, nini ambacho tunakitafuta. Simba sasa safari hii tunajua tumeteleza mzunguko wa kwanza, mzunguko huu hatutaki kuteleza. Kwa hiyo magoli haya ni salamu kwa Kagera Sugar. Tunaenda. Msimu uliopita alitupiga pale na tunaenda saa hizi tunawaambia tuko makini na tumejipanga, sio ndani tu ya uwanja hadi nje ya uwanja.
Leo tumemwona Pape Ousmane Sakho umeanza na goli la Kibu Dennis, lakini Pape Ousmane Sakho magoli mawili. Kwa tafsiri yale magoli ni ya kikatili. Vipi kwanza ujua haya magoli kwenye nafsi yako ya Pape Ousmane Sakho?
Goli la kwanza na nilishangilia tukitoka kipindi, tumeanza kipindi cha pili. Goli la shoot. Nikasema shoot, ile shoot mbona kama golikipa anaweza kavunjika pale. Sakho ni hatari. Achana na goli la kwanza alilolifunga. Goli la pili, kipa alijidai kujitoa golini. Anaenda kuokoa, anarudi anakutana na mchomo, anaenda kategeuka kiuno. Usimwona, hajaweza tena kuendelea.
Kwa kipa yule kateguka kiuno.
Kwa hiyo bwana, mimi niwaambie tu kitu kimoja, watu waanze kuwajue kwamba wasibeze Simba na kuidharau Simba. Simba sawa, tuna kikosi ambacho sio kikosi kipana, lakini tuna wachezaji ambao wakicheza uwanjani 11 wanajielewa na nini wanajua wanataka. Magoli yanayofungwa ni magoli ya kideo. Magoli yanayofungwa ni magoli ya kikatili kabisa. Kwa hiyo WAJIPANGE.
Tumalize sasa, KMC nao wanaleta mchezo wao hapa hapa jijini Mwanza. Leo vipi? Mnawatumia salamu gani na wao? Kama leo mtu kaleta hapa hapa kapigwa 5. KMC pia na yeye ambaye anafuatia baada ya kutoka Kagera, mnamwandalia nini Aggy?
KMC msimu uliopita alitupeleka Tabora, tukampiga goli 4 uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, tukampiga goli 4. Sasa safari ametuleta Mwanza. Mwanza tutamfanya nini? Hapa ndo nyumbani. Kwanza kabla ya KMC, sitaki kuangalia sana KMC. Game inayokuja Kagera Sugar. Kagera Sugar ndio timu ambayo huwa inatusumbua mara nyingi. Inatusumbua nyumbani kwake, inatusumbua kwetu. Lakini sisi kwanza tuizungumzie mechi ya Kagera. Siku nikirudi Mwanza nimetoka Kagera, niulize kuhusu mechi ya KMC nitakwambia.
Salamu gani sasa unazituma?
Hivi tunawaambia watu wa Kagera, tumemsikia juzi Maxime anaongea, anamwambia mchezaji wake hutaki pesa. Mwambie Simba hatutoi Tigo pesa. Sisi wana Simba tunacheza mpira uwanjani na mpira unaonekana. Hii ni salamu tu kwa Geita tulichokifanya kule Bukoba, tunakuja.
Asante sana.
Yeah, asante.